In the box.
Asante sana, umechagua sehemu sahihi kabisa. Mungu akubariki mtazamaji wetu wa FJTV. Fanya hapo chini basi kama maelezo yanavyokuambia, subscribe hapo chini. Okay, niko na ndugu yangu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Mwanza, Tanzania, jiji lenye miamba.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe kaka.
Amen. Mzima.
Shalom.
Shalom.
Mzima.
Mzima kabisa.
Wananzengo anakutazama.
Oh, amen.
Na labda kwa niaba ya wote, kwa mara yake ya kwanza mtu anayetazama, jina lako nani?
Yeah. Kwa majina naitwa MICRACY R BUKULU, nimeokoka na mpenda Yesu. Yeah.
Bwana bwana bwana, ni ameokoka na anampenda Yesu. Hebu tuanze tu kwa ufupi historia yako kidogo ya uimbaji. Umeanzia wapi kuimba?
Nimeanza kutokea Sunday school. Toka Sunday school nikajiunga na kwaya, baada ya kwaya basi nikawa nimekuja tena peke yangu hivi kama MICRACY R BUKULU. Yeah.
Leo umetuletea kazi nzuri. Yesu ni mzuri, bonge la wimbo, bonge la video. Mtazamaji atalicheki pia baadaye baadaye. Kwenye upande wa uimbaji kuna kila mmoja anaingia kwenye fani baada ya kuvutiwa na mtu fulani. Kwa kweli kuvutia nani labda?
Kwa kweli ni wengi sana ambao mimi ni mtu ambaye napenda sana kusikiliza.
The best kwako ni upi?
Yeah. Yani hapa kumtaja mmoja ni vigumu kwa sababu
The best. Hata wawili watatu.
my friend, yani ni wengi, ungeniongezea tu wengine wengi.
Ataja haraka haraka tu kwa muda mfupi. Unawakumbuka ambao
Ni wengi sana brother, ni wengi sana.
mtu akisema MICRACY R BUKULU anaimba kama Bahati Bukuku, una msupport ama unamcancel?
No, simcancel kwa sababu ni wengi sana, huwa mara nyingi hizo zinakuja kwamba naimba kama bado.
Ni kweli unaimba kama yeye ama
Ni kila mmoja na sikio lake.
lakini unavutiwa naye, unampenda sana.
Yeah, pia nampenda sana, nampenda. Yeah, nampenda.
Okay, mtazamaji wa FJTV tayari umeshapata jibu sahihi, anampenda pia. Umetuletea kazi hii nzuri, lakini kuna shida moja. Mtu anasema waimbaji, ukiimba muziki wa Injili ama fani yote ukiwa nje ya Dar es Salaam, wananzengo sehemu nyingine waweza kukupata ama wakakutambua.
Ndio.
Ni kweli unafanya muziki kwa Mwanza ukitegemea kwenda Dar es Salaam labda pengine watu wakujue zaidi,
Hapana, sijafanya hivyo, lakini Mungu akiruhusu tufanye hivyo basi itakuwa hivyo, lakini nakanusha ile ya kusema kwamba Mwanza, kwamba lazima utoke Mwanza afu uende Dar.
lakini
Hapana, mahali popote pale Mungu anamuinua mtu.
anamuinua mtu.
Yeah.
Kila ambacho kinasemekana pengine kinafanya watu wengine washindwe kupiga hatua. Hata anafanya muziki mzuri akiwa Dodoma, akiwa Mwanza, na maeneo mengine. Huwa ni kwamba mikoani kuna majungu sana ya waimbaji. Let's say Mwanza sasa hivi nasikia waimbaji hamna umoja, ule umoja kushikana. Mtu akifanya vizuri asapotewi, apewi ile nguvu.
Kwa swala la umoja, mimi naweza kusema kwamba tuko vizuri kwa swala la umoja, lakini ni the way jinsi mtu ambavyo ana define yeye, anataka umoja wa aje. Lakini mahali popote pale ambapo tunamtukuza Mungu, nadhani ila cooperation huwa inakuwepo kabisa.
Okay, asili yako ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa Kigoma.
Mtu wa Kigoma.
Yeah.
Kidogo watu wanakutofautisha kidogo, wanasema bwana MICRACY ni mwimbaji mzuri sana kwanza kwenye nyimbo zake, lakini pia ni handsome boy. Mnasumbua watoto waliokoka kama kanisani. Is it true?
Sijajua kusumbua kiaje.
Mtu anavyokutazama hapo kwenye kideo anavutiwa na wewe, anapendezwa na wewe, na my handsome, handsome HB.
Hapana brother.
Hizo kutani nazo labda kwa mabinti makanisani, kusumbuliwa sumbuliwa, labda muonekano safi.
Hapana. Unajua siku zote nasema kwamba kitu unachokiweka kwenye akili yako ndiyo jibu ambalo litatokea, yani kwa in the way you.
Hiyo ni wewe. Wao mabinti hawakufuata kwa wanakusumbua, kaka MICRACY, I love you.
Hapana, hapana, hapana.
Aziji kwa mkweli anakutazama FJTV asema bana, kama wapo jamani mnamsumbua MICRACY R BUKULU akome.
Yeah, zidi.
Pengine mtumishi wa Mungu yupo kwenye maombi, yupo kwenye milima.
Hapana.
Sasa inavyokuwa mnasumbua sumbua vitu kama hivyo. Hawakusumbui kweli Mwanza kwenye huduma MICRACY, au unaficha?
Hapana, hapana. Sikiliza, hapana, huwezi kuficha. Unajua siku zote tunasema kwamba labda unajua mtu akiona mmeongozana labda akadefine hivyo, lakini ni kwamba tuko vizuri tuna.
Mko vizuri na watu.
Yeah.
Muziki mpaka sasa hivi wa Injili tumeona watu wengine unawalipa, wananunua magari, wananunua majumba. Kwa kweli vipi mpaka sasa hivi muziki wa Injili umekusupport kwa namna moja ama nyingine?
Yeah, namshukuru Mungu mnisupport sana.
Support sana.
Yeah.
Kipi ambacho unajivunia mpaka sasa hivi labda kwenye uimbaji wa Injili?
Ni vitu vingi sana ikiwemo pia kufahamiana na watu wengi. Yeah, MICRACY kama MICRACY nisingeweza kuwa na marafiki wengi kama nilio nao kwa sasa. Kwa ni moja kati ya vitu ambavyo najivunia mimi.
No.
Kwa nikienda Arusha, nikienda Mbeya, nikienda popote najivunia kama hivyo.
Okay. Wasanii watatu kwa Mwanza ambao unawakubali wewe, ukitoa wewe tu, usipojihesabia wewe. Watatu angalau unawaamini kabisa hawa unawaona mbele.
Baba, kwa hapa Mwanza tuko wengi sana.
Watatu basi.
Watatu. Oh my God. Sijui nianze na nani?
Au anza naye huyo huyo.
Wako wengi, wako wengi sana.
Taja tu mtazamaji FJ na kutazama ujue unaogopa majungu ama ni nini?
No.
Shida ipi?
Wako wengi.
Na watatu wataje.
Watatu. Mmoja unafahamu nani? Wako wengi. Naweza kusema ambao wanafanya vizuri tuko wengi, kama vile kuna Magsepe, kuna Benny William, kuna Derrick Ndonge, kuna kina Neema Ngasha. Ni wengi, naweza kusema nimeshapitiliza. Umeona? Kwa ni wengi sana.
Amepepesa mdomo lakini na I think pia pengine labda anahofia maneno ya watu. Unakubali ndio unaona kwa mbele hasa.
Ndio nimekwambia Mwanza tupo, umeona? Yaani ni wengi, ni wengi sana.
Okay, anyway, umetuletea kazi nzuri, Yesu ni mzuri. Hebu itambulishe kwa watazamaji wa FJ TV.
Yeah, nashukuru sana kwa ambao mmeweza kuipokea video yangu ya Yesu ni Mzuri. Nashukuru sana kwa wote ambao mmeweza kuisupport kwa kuitazama na hatimaye kushare, kusubscribe. Nashukuru sana sana sana. Ila nasema kwamba bado ndo tumeanza hivyo, tumeleta kitu ambacho ni kipya kabisa. Kwa hiyo na nyuma yake nazidi kuleta vitu ambavyo ni vikubwa kabisa, vitu vikubwa vikali. Kuendelea kuniombea, nahitaji maombi yako ili niweze kusonga mbele. Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji. Yep.
Mtazamaji wa FJ TV, au niendelea kuitazama, cha msingi ni kusubscribe hapo chini kwa sababu mazuri yanapatikana hapa. Muda mfupi ujao nakuja kuzungumza kuhusiana na kazi yake mpya hii ya Yesu ni Mzuri. Anaitwa MICRACY R Bukulu. Unaendelea kuitazama FJ TV, lakini cha msingi zidisha upendo ukifanya kusubscribe hapo chini na rafiki zako pia waambie vizuri vipo FJ TV. Okay, MICRACY R Bukulu.
Naam.
Okay, ni kwamba umetuletea kazi ya Yesu ni Mzuri. Mtazamaji, tunaenda break fupi, tukirejea Yesu ni Mzuri. Okay, safi sana. Jina langu ni Pasco Kadushi PK, niko na ndugu yangu anaitwa MICRACY R Bukulu. After break, najua umeenjoy pia. Hebu tuitambulishe kwa wananzengo, Yesu ni Mzuri, lakini hebu tupe kwanza kionjo kidogo.
We Yesu ni mzuri, we Yesu o ni mzuri, we Yesu ni mzuri, hakuna kama wewe. O mana yachu ulabele, o mana yachu ulabele, mana yachu ulabele, we mana yachu ulabele, mana yachu ulabele, saulio usana.
Ehe. Bwana we. Umetoka kuitazama japo kwa ufupi kidogo, kabla hujamdirect mtu kwenda kuitazama, ipo tayari YouTube video.
Ya video iko tayari YouTube.
Okay.
Inakwenda kwa jina la MICRACY R Bukulu, Yesu ni Mzuri.
Yeah, mtu akiandika hivyo tu amekupata.
Ya amenipata kabisa.
Kwa nini kidogo mnachanganya kidogo na kilugha?
Hiyo inaweza kusema tu ni radha. Ya ni ladha, lakini Yesu ni mzuri ndio nimetafsiri tu kwa ile, kwa sababu najua pia ndio.
Video ni nzuri sana sana sana. Umetumia kama umeinvest kama shilingi ngapi kwenye hiyo video? Kuna mijidege, kuna jimijimeli. Kama ngapi imetumika? Kama dola ngapi hivi?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ya video yangu hii, lakini imetumia hela.
Imetumia hela.
Hela imeenda.
Kwa hiyo uende ukawa wa kwanza kwa Mwanza kufanya video yenye fedha kubwa sana.
Sijui kama naweza kuwa ni wa kwanza kwa hapa Mwanza, lakini namshukuru Mungu kwa ile video kabisa, hakika.
Yeah. Neno lako la mwisho kwa mafans wanaokutazama kupitia FJ TV ndani ya box.
MICRACY R Bukulu nawapenda sana kwa sababu bila wewe mimi nisingeweza kufikia hapa nilipo. Nadhani wewe ndio unayeniwezesha Hata napata ushauri mwingi sana. Naomba endelea kunifuatilia kazi zangu MICRACY R BUKULU. Kama nilivyosema kwamba nimejiandaa vema vilivyo. Baada ya Yesu ni mzuri, kinakuja kitu kingine kipya kabisa, kiko nyuma tena kinakuja. Kwa hiyo endelea kuniombea, nahitaji sana maombi yako ili Mungu azidi kututoa sehemu tulipo na hatimaye tuzidi kumtukuza kwenye viwango vingine kabisa.
Okay.
Amen. Mungu akubariki.
Kwenye mitandao wanakupataje labda?
Facebook utanipata MICRACY R BUKULU. Instagram utanipata kwa MICRACY R BUKULU. Kama tulivyosema YouTube MICRACY R BUKULU. Tukija kwenye email unaweza ukanipata kwa micrasrb@gmail.com. Ya utaweza kuwa umenipata MICRACY R BUKULU.
Barikiwa sana mtazamaji ambaye ulikuwa mwanzo na sisi mpaka sasa hivi tunakwenda kuhitimisha. Mungu akubariki sana. Jina langu naitwa Pasco Kadushi, PK is my nickname. Mungu akubariki sana. Pia Facebook unatumia jina hilo hilo la Pasco Kadushi, Instagram PK Shalom. Barikiwa. See you next time.
Unaweza tembelea kwenye website yetu ya www.fjproductiontz.com ama tembelea kwenye email yetu ya fjproduction4@gmail.com ama wasiliana nasi kupitia nambari ya 0753368900. Watu wote mnakaribishwa. Kizuri, gawana na wenzako.